Karibu katika sehemu ya 4 ya mafunzo ya mbwa na Tokyo. Katika siku ya leo nitamfundisha Tokyo kubweka akiamrishwa. Kiufupi, kuna mbinu za aina nyingi ambazo unaweza kuzitumia katika kumfundisha mbwa kubweka kwa amri, lakini katika siku ya leo nitatumia mbinu ambayo mara nyingi huwa ina mafanikio. Mara nyingi mbwa waliofundishika huwa wana tabia moja. Wakiwa katika sehemu ambazo huwa wanafundishiwa, huwa wanatulia kupata zawadi kwa kufanya kile kitu ambacho umewazoeza kufanya. Sasa hapa ndipo ambapo sisi tunapata advantage. Bila shaka umeshuhudia ni jinsi gani mbwa alivyolipata zoezi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kumpa muda wa kufikiri ili aweze kufanya kitu ambacho ni sahihi tunachohitaji. Baada ya kufanya majaribio ya muda mrefu, mbwa wako akishagundua ya kwamba haka ni kamchezo kapya, basi atazidi kufanya kila mara. Nitoe angalizo kwa watu ambao watakwenda kumfundisha mbwa wao namna ya kubweka. Mara nyingi huwa inakuwa ni rahisi sana kumfanya mbwa abweke, lakini huwa inakuja changamoto kumfanya asibweke. Na yote haya tutazidi kupitia hapa hapa katika chaneli yetu ya Animal Trainers TZ, kwa sababu kuna mengi ambayo tutapitia kupitia mbwa huyu ambaye anaitwa Tokyo. Kwa hiyo ili kuweza kutatua changamoto za ufugaji ama ufundishaji wa mbwa na wanyama wengine, basi vyote hivyo vitakuwa katika chaneli yetu hapa hapa. Mpaka sasa Tokyo ameshajigundulia ya kwamba akibweka basi anapata zawadi. Kwa hiyo mchezo huu utaendelea, lakini mwisho wa siku tutamfundisha namna ya kutumia kamchezo haka. Sio kila mara akibweka atapata zawadi, bali kuna sehemu ambazo akiombwa abweke ndipo atakapopata zawadi.
Kakubali.
Animal Trainers TZ tunaamini kilimo kinainua wote.